Kwa hiyo Simba sehemu ya kufanya pressing dhidi ya Yanga ni mpira unapofika kwa Khalid Aucho, kwa Yao Kouassi au kwa Chadrack Boka. Yanga wanaitengeneza pressure golini kwao kwa makusudi. Yaani watawafanya Simba waende golini kwa kabia kwao kwa makusudi ili waache space huku nyuma waweze kuzitumia.
Historia inaamua matokeo ama?
Mimi ni muumini ambaye naamini historia ina sehemu ndogo ya kuamua matokeo ya mechi. Sehemu kubwa inakuja na approach mlokuja nao nyinyi siku hiyo kwenye mchezo na performance ya mchezaji. Mimi kwangu ka historia kana eneo dogo sana. Na ndio maana huwa watu wanashangaa, wanasema mara mwisho walipokutana huyu alifungwa goli nyingi. Alafu siku mnakutana mnashangaa wale walioshinda wanafungwa. Kwa nini? Kwa sababu inategemea approach ya siku hiyo ilikuwaje. Na ndio maana nitakupa mfano, tuchukulie tu historia fupi. Fadlu Davids ni mechi yake ya pili anacheza na Yanga. Mechi ya kwanza aliocheza kwenye mechi ya Ngao ya Jamii hakuwa anaifahamu Yanga kiasi hicho sana. Leo nikimuuliza, leo hii Fadlu Davids nikimuuliza, anaweza akawa na details za wachezaji wengi wa Yanga tofauti na ilivyokuwa mara ya kwanza anakutana nao. Tafsiri yake ni kwamba historia ya mechi ile ina nafasi ndogo, ambayo historia yenyewe mimi nitakwambia Max akiwepo uwanjani ni hatari dhidi ya Simba. Why? Nitakwambia kwa sababu kwenye mechi iliyopita aliwafunga. Nitakwambia Max msimu uliopita pia akawafunga Simba kwenye mechi ya goli 5. Kwa hiyo naomba huyu kwenye historia inasoma ndio mchezaji hatari zaidi anapocheza dhidi ya Simba. Kwa hiyo kama ninaenda kuiangalia historia, basi nitaipa kanafasi kadogo sana. Sehemu kubwa inachukuliwa na approach, tactics za mwalimu, mbinu hizo alizokuja nazo ndio zinaenda kuamua mechi. Historia ina kasehemu kadogo sana, na ndio maana hata Yanga wakati wanaifunga Simba 5 huko nyuma hawakuwa na historia hiyo. Historia yao ilikuwa ni kushinda goli 2 na yes. Kwa hiyo ukienda kuangalia historia, mimi kwenye mpira huwa nachukua nafasi ndogo kama sehemu tu ya kuchukua reference na kukumbuka, lakini sehemu kubwa huwa naamini ni approach mliokujiandaa, mmekuja nayo, performance ya wachezaji. Je, watatekeleza yale ambayo mwalimu anayataka? Kwa sababu mwalimu mkiyatekeleza anayotaka, uwezekano wa kushinda ni mkubwa. Changamoto ambayo iko kwa wachezaji wengi duniani ni kuwa overconfidence. Wachezaji wengi wanakuwa overconfident once wanaona walichokifanya kimekubali. Kwa mfano, unacheza unaona tangu mechi imeanza yale alituambia mwalimu tumeyafanya, si ndio? Na yamekubali. Kumbe huyu mchezaji mimi namudu kumkaba. Mwalimu aliniambia nikitaka kumkaba ili nifanikiwe nimfanyie hivi. Wachezaji wengi wakishaonaga wamefanikiwa hapo, wanakuwa overconfident. Sasa wanajihisi yule mtu anamudu, ana uwezo wa kufanya chochote. Kumbe walitakiwa wastick kwenye game plan ya mwalimu ili waweze kupata matokeo. Madhara yake ndo mchezaji wao unakuta anafanya vitu visivyokuwa na tija. Anafanya vitu unnecessary, havina ulazima. Sehemu ya kupiga pasi yeye atataka kudribble kwa sababu kashaona anawamudu wapinzani. Sehemu ya kudribble atataka apige, atoe pasi, wakati sehemu ile haimhitaji kufanya hivyo. Kafanya hivyo kwa sababu kashakuwa overconfident, kajihisi mechi amemudu. Kwa mimi wachezaji wengi huwa nawaambia wachezaji mpira, usiwe overconfident. Makocha wanaruhusu mchezaji kufanya imagination. Umekabwa, mwalimu aweze kufundisha kupiga chenga. Fanya imagination yako, yule mtu unamwepuka vipi, unamkabili vipi. Lakini inapokuja swala la kuamua mechi, mpango wa mwalimu ukiheshimu, una uwezo wa kuwapa ushindi.
Yes. Na kwa kumalizia, Chisano, rekodi nyingi zimewekwa katika michezo hii ya watani wa jadi, lakini miongoni mwa rekodi kubwa ambazo mpaka sasa zimewia vigumu ni ile hat-trick ya King Mputa Abdallah Kibadeni. We kwa namna ambavyo unatazama vikosi hivi viwili, wachezaji waliokuwepo, unaona kuna nafasi yote ya kuvunjika rekodi hiyo ama rekodi ya goli nyingi ya zile goli 6?
Bana, mimi nikwambie kitu kimoja. Uwezekano wa hat-trick kufungwa upo, isipokuwa ni mdogo. Mimi ukiniuliza asilimia ngapi katika 100% uwezekano wa hat-trick kufungwa, mimi nitakwambia labda 10%. Na ukiniuliza kwa nini, nitakupa tu mfano mdogo, wewe mwenyewe uwe shahidi. Hivi tangu Mputa amefanya hivyo, imechukua muda gani mpaka tukio kama lile limekaribia kujirudia? Mwaka jana Novemba 5 ndo lilitaka kujirudia ile tukio, kwa sababu Max alikuwa kashafunga goli 2, imetokea penalty, alikuwa na uwezo wa yeye kufunga, lakini akapiga Pacome Zouzoua. Lakini imechukua miaka mingapi mpaka kufikia mwaka 2023 ili tukio kutaka kujirudia? Utaona hapa interval ilikuwa ni kubwa, miaka 45, 40 whatever, lakini interval ni kubwa. Kwa hiyo hili jambo kuna possibility inaweza kutokea, lakini ni kwa kiwango kidogo. Mimi ukiniuliza asilimia nitakwambia labda 10%, lakini asilimia nyingi hat-trick kutokea ni ngumu.
Kwa kumalizia, prediction yako?
Yanga nampa 55%, Simba 45%.
Hakuna sare.
Sioni kama kuna sare, na kama ikitokea sare basi labda ya magoli, lakini sioni kama hii mechi itakuwa na clean sheet kwa hizi timu zote mbili. Kuna mtu anafungwa.
Shukrani sana.
Asante sana.